Tupe siri ya ushindi wa leo. Nini siri ya ushindi wa leo?
Mimi nasema siri ya ushindi wa leo, cha kwanza ilikuwa kikosi kizuri leo kimeteuliwa, alafu na wachezaji walikuwa wanacheza bila pressure, walikuwa wanajua ni friendly game, wanacheza bila pressure. Tanzania ilikuwa kwao, walikuwa na pressure, sisi tumecheza kwa kusubiria tu.
Kuna tofauti gani ya mechi hii na ile mechi ambayo mlitolewa na Tanzania ile ya mwisho?
Naweza kusema tofauti kwanza, ukiangalia leo ilikuwa friendly game, lakini mechi ile ilikuwa lazima mmoja ashinde, mwingine atolewe. Alafu ndo nakwambia kama ukichukulia kwanza mechi ya qualification na mechi ya kirafiki inakuwa tofauti.
Wengi hapa wanasema kwamba kwa sababu hii mechi imekuwa ni ya kirafiki sana, that's why hata Watanzania wengi, wachezaji wengi wame underperform tofauti ilivyokuwa mechi ya mtoano. Unahisi hiyo inaweza kuwa ni sababu?
Hamna, siwezi nikasema ni sababu. Unajua cha kwanza sijui sana sana upande wa Tanzania walikuwa na malengo fulani, lakini kama upande wa Burundi najua kabisa walikuwa hawana pressure, wao wanakuja kucheza friend game. Unajua muda mrefu hawajakutana, wanajiandaa kwenye mashindano yanaendelea ya Afrika. Ndio maana nakwambia Burundi wamecheza bila pressure, na kila siku ukicheza bila pressure anytime unashinda.
Aha. So what next baada ya hapo?
Kuhusu
Kuhusu yaani mpangilio wako kama kocha katika kikosi chako cha Burundi.
mimi siwezi nikaongelea sana, naongelea kutokana na vitu nimeona uwanjani na navyotambua timu yangu, lakini siwezi kuongelea sana kwa malengo ya timu yangu. Kwa sasa sipo kwenye timu ya taifa.
Mchezaji gani alikuwa hatari leo kwa upande wa Tanzania ambao uliona sema leo ametusumbua sana?
Mimi nakwambia nikiwa mwalimu siwezi nikagusia sana sana mchezaji fulani wala nini, na sinagusia kwa wachezaji wote wanavyocheza uwanjani, wanavyojituma. Unajua mpira wa mguu sio mchezaji mmoja uwanjani, ni teamwork.
Soka la Afrika Mashariki unalionaje sasa hivi coach?
Sasa hivi naweza nikasema siwezi nikaliongelea sana. Unajua kutokana na kipindi cha COVID tumo ndani, unajua kuna wachezaji wengi unakutana wamekaa nyumbani miezi mingi bila mazoezi, bila mechi kwenye miguu, na hiyo naweza kusema kama ni kitu cha kusubiria tena na kuandaa tena timu zetu.
Ndio wachezaji wako walionekana wako fit sana tofauti na wale fiziki. Na wewe unasema ni COVID. Kulikuwa una siri yoyote ya mazoezi ambayo alikuwa
Cha kwanza siwezi nikagusia physics, naweza kusema tactic discipline. Ndio maana umeona hatujashambuliwa sana na walikuwa na hiyo discipline tactic sana sana.
Aha. Basi shukrani coach.
Sababu ya Mbwana Samatta inaweza kuwa sababu pia ya Tanzania kupoteza.
Asante. Hapana, unajua kila siku kuna mchezaji anakuwa ni bora kama anacheza Ulaya, akija Afrika watu wanakuwa wanamtegemea sana. Unajua mpira wa Ulaya na mpira wa Afrika uko tofauti. Ukiangalia kwenye wachezaji wengi wanacheza kwenye timu za taifa zao, ukichukulia kama mimi naweza kutoa mfano kama timu zimeshakutana na Burundi, nimeona mwenyewe Aubameyang amekuja, sijui kuna wengine, lakini akifikia kwenye soka ya Afrika inakuwa ngumu sana.
Kwani
Na nasema kwanza Ulaya wachezaji wanaandaliwa vizuri, na striker cha kwanza ni wachezaji kutoka katikati wanamtengenezea nafasi ya kufunga, sio yeye aje katikati achukue mpira apande nao aende aweke nyavuni. Hapana, kwa sasa naweza kusema kama hajatengenezewa nafasi sana na kushinda.
kwa Samatta alikuwa akutengenezewa nafasi.
Na hiyo nimekuambia discipline tactic ya Burundi imesababisha Samatta asipate na space nyingi za kuchezea mpira, lakini sio kusema mchezaji si mzuri. Samatta mchezaji mzuri.
Kuna muda tulikuwa tuliona mnalalamikia sana waamuzi muda wa mchezo. Unahisi kulikuwa mnaonewa fulani?
Hamna, mimi siwezi unajua muamuzi akiwa pale hata ulalamike vipi, hachange, yeye ndo muamuzi. Ndio maana wamemuita muamuzi. Sisi hata mashabiki ukiwa juu, ukiwa mchezaji ndani, refa akishapiga filimbi abadilishi, wewe mwenyewe unajisumbua. Naweza kusema kama hata hiyo imetokea moja Burundi, tumeshambulia kidogo hivyo, walikuwa wanaongea na refa, foul imenani. First wewe kama uko professional player, rudi nafasi yako ucheze mpira. Refa achana naye.
Na kitendo cha Jonas Mkude kuonyeshwa kadi nyekundu, wewe kama kocha unaizungumziaje hii?
Hiyo siwezi nikazungumzia sana, lakini hiyo naweza nikazungumzia kwanza upande wa Burundi. Unajua ule Captain Saidi amejua yule ana yellow card, na walivyogusana kidogo akamprovoke. Sasa ile ni kitu na work psychology ya mchezaji. Kama una akili unaweza kumtoa mchezoni kwa kuongea, kwa kumfokea nini, sasa ndo kapewa nani. Na pale kama mchezaji aliyepewa kadi nyekundu, kama uko professional player ni friend game, unaacha, unajua umeshapata yellow card, inabidi ucheze kwa tahadhari.
Asante sana.
Asante.